Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anawakumbusha Waislamu matukio yaliyotokea ambayo yalikuwa ni matukio yaliyokuwa na darsa nyingi ndani yake na mazingatio, yalikuwa ni matukio ya Hunain. Allah azza wa jalla akalisajili tukio hili katika sura Tauba, akawaambia Waislamu, na sisi tunasoma mpaka hivi leo. Wa yauma Hunainin ay wadhkuru, nakumbukeni enyi waumini siku ya Hunain. Siku ya Hunain kulikuwa na nini? Idh a'jabatkum kathratukum, siku ambayo ule wingi wenu enyi Waislamu uliwahadaa, ule wingi wenu uliwadanganya, mkadhani ya kwamba hakuna namna ambayo mtashindwa katika vita kwa sababu mpo wengi. Mapambano mengi yaliyopita kule nyuma, kawaida Waislamu wanakuwa ni kidogo, tena saa zingine ni kidogo sana kushinda mushrikina na kushinda a'daul Islam. Vita vya Badri Waislamu walikuwa ni 300 na kuongeza kidogo. Wanazuoni wa sira na tarikh wanatuambia 313. Idadi ya kufar walikuwa ni 1000 na kitu. Yani kwa maana ya hesabu hiyo ni kwamba Muislamu mmoja katika mapambano hayo alikuwa anatakiwa kupambana na watu watatu kwa hesabu za kawaida. Lakini katika Hunain haikuwa hivyo. Waislamu walikuwa ni maelfu na maelfu, wengi sana. Vitabu vya tarehe vinatuambia walikuwa takriban 10,000. Akisimama mwanajeshi katika jeshi la Kiislamu, akiangalia nyuma haoni mwisho wa jeshi linakwisha wapi. Aliyoko nyuma akiangalia mbele haoni mwisho wa mwanzo wa jeshi linaanza wapi. Kadhalika kulia, kadhalika kushoto. Jamaa wakasema lan nughlaba al-yawm min qilla, siku ya leo hakuna namna yoyote sisi tutashindwa eti kwa sababu sisi ni kidogo. Ili tamko likakaa katika nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lilikuwa lina athari, kwa sababu lilikuwa ni tamko ambalo linaleta mazingatio makubwa kwa Waislamu mbeleni, na ikawa kama ambavyo Allah azza wa jalla amekadiria. Kwa sababu ya tamko hili na kwa sababu ya fikra ya ijab iliyowaingia Waislamu siku hiyo, Allah azza wa jalla katika mapambano ya Hunain akajalia Waislamu wakaadhibiwa kupitia kwa mikono ya wasiokuwa Waislamu. Mambo yakawalemea, mapambano yakawalemea, silaha zikawalemea, kwa sababu ambazo Allah azza wa jalla na kupitia kwa mbinu ambazo Allah azza wa jalla amezijalia. Ikawa Waislamu wanapata mashambulizi katika vita vya Hunain, wakiangalia wanaorusha mishale na mikuki hawaonekani wako wapi. Kumbe ni jamaa wamejificha katika majabali na katika majangwa, wana sehemu zao ambazo kawaida wao hujificha na kuwashambulia Waislamu vikali, mpaka Waislamu wakakimbia. Waislamu wakakimbia katika ardhi ya vita, pamoja na wingi wao, pamoja na ushujaa waliokuwa nao, pamoja na nguvu walizokuwa nazo. Lakinnahum tawallaw, walikimbia kwa kauli ya al-Haqq tabaraka wa taala, idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an, ule wingi wenu haukuwasaidia kitu chochote. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, mambo yalipowageukia enyi Waislamu mlikimbia pamoja na wingi wenu. Na somo lililoko hapa ikhwata al-iman, kwa mkasa huu uliowafika Waislamu ni kwamba Allah azza wa jalla ametaka kutufundisha somo la tawadhu, somo la unyenyekevu, ya kuwa Allah azza wa jalla katika kila jambo ambalo analokupa kuwa mnyenyekevu, kuwa humble, tuwe down to earth kwa neema zote za Allah azza wa jalla. Amekuruzuku mali, kuwa mnyenyekevu katika mali yako.
Amekupa neema ya ilmu, kuwa mnyenyekevu katika neema ya ilmu. Amekupa neema ya jah, neema ya hasab, neema ya nasab, neema ya cheo, neema ya madaraka, neema ya kadha. Hadhihi kulluha ni'am min Allah tabaraka wa taala, fatawadha lillahi azza wa jalla.